Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
UKAWA nadhani wote mnafahamu kwamba wakati wa kuelekea uchaguzi 2015 vyama vyote vya upinzani viliona ni vema kutekeleza azma ya wananchi wengi ambao walitamani kuona vyama vya upinzani vinaungana na kuwa na nguvu moja dhidi ya CCM. Lakini katika muungano huo wapo waliokuwa na nia njema na wapo walikuwa na nia tofauti. Sababu ya UKAWA kufa, na kwa sasa hivi nawaambia, mkiwauliza watasema UKAWA upo, lakini kimsingi mimi nawaambia leo na maneno yangu, mark my words, UKAWA haupo tena. Sisemi kama mimi ndo na mamlaka ya kutangaza kuwepo au kutokuwepo kwa UKAWA, lakini ninawaeleza hilo ni maono na ndicho ninachokiona kwamba UKAWA hakuna tena. Kwa nini? Ni kwa sababu hauwezi ukasema hata ni CCM wameua UKAWA, ila UKAWA wameuana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wengine walikuwa wanalenga kuua vyama fulani ili chama fulani kiwe mbele, kiwe juu ya kingine, wakati vyama vingine vilifikiri tunaunganisha nguvu ili kupambana na adui CCM. Kwa hiyo malengo tofauti yalikuwepo, na malengo haya yalikuwa na maslahi tofauti. Malengo yalikuwa tofauti, na kwa kutofautiana kwa malengo, chama cha CUF kiliamini tukiunganisha nguvu itakuwa ni struggle ya Tanzania bara na visiwani, kwa sababu ni ushahidi ulio wazi kwamba chama cha CUF kilikuwa kinakubalika Zanzibar kuliko bara. Chama cha CHADEMA kilikuwa kinakubalika bara kuliko Zanzibar. Ndio ukweli, kwa zaidi ya 80% kwa kila kimoja, kwa pande huku na huku, kwa maana ya upinzani tu ukivipima, si kwa maana ya ukilinganisha na CCM. The leading party ilikuwa ni ile ile CCM kama unapima na vyama vingine. Kwa prominence namba 1 CCM, na then ilikuwa inafuata CHADEMA kwa bara. Kwa Zanzibar namba 1 CCM, namba 2 ilikuwa ni CUF. Ndivyo hivyo, na takwimu zinaeleza, ziko wazi. Sasa katika makubaliano haya kulikuwa kuna makubaliano ya pamoja alafu na makubaliano ya pembeni. Haya makubaliano ya pembeni ilikuwa ni hadaa. CUF, mimi nasema UKAWA imefanikiwa. Mnaweza mkasema UKAWA haikufanikiwa. Mimi nawaambia UKAWA imefanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu malengo yametimia, yalianzisha UKAWA. CUF iko hoi bin taban, lilikuwa ni lengo mojawapo. NCCR ndio, yani si kama ni hoi bin taban, alafu inayofuata hapo nini iliyo hoi zaidi? NCCR ndo hai. Sawa sawa. Kwa hiyo huo ndio ukweli kwamba lengo la UKAWA limetimia. Sasa hayo mengine ya kwa nini ilikuwaje mtamalizia nyinyi wenyewe, lakini lengo la UKAWA limetimia. Na kwa sababu lengo la UKAWA limetimia, hakuna sababu ya kuendelea kuwa na UKAWA. La mwisho mwisho kabisa nizungumze na kuambia Watanzania kwamba uwepo wa vyama vingi vya siasa, lengo kubwa hapo ni kuangalia maslahi yao, the welfare of the people. Kama kutakuwa na watu wanaweza wakatumia vibaya vyama vya siasa kwa ajili ya manufaa binafsi, tusiruhusu hata siku moja kama Watanzania. Kuna nchi nyingi zimepoteza amani kwa sababu ya siasa. Kuna nchi nyingi sana leo hazijarudi kwenye reli kwa sababu ya viongozi wa kisiasa ambao wamekuwa wakitumia vibaya fursa hizo. Leo mmeona hata nchi jirani hapa Kenya, mtu anajiapisha wakati uchaguzi tayari umekwisha kutangazwa. Tusiposimama katika misingi na tukajua ni nini tunakitafuta kwenye siasa, tutafika mbali. Mfano, sasa hivi kuna chaguzi zinaendelea hapa Kinondoni. Mgombea wa CHADEMA Akiongozana na wenzie wamejeruhi baadhi ya wana CCM. Kwa maana hiyo huko ni kutangaza kama unapoenda kumwaga damu ya mtu kwa sababu ya uchaguzi. Na hapo dhamira zinatofautiana, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwa chama cha upinzani wanatafuta nafasi, cha pili wanatafuta kuongeza ruzuku. Unaona tofauti hiyo? Hata kwenye chaguzi kuu kinachotafutwa ni nafasi ya fulani, tuwe na idadi fulani ya wabunge, tuwe na idadi fulani ya madiwani ili tupate ruzuku. Ndio lengo la pili. Kumbe sio lengo kuleta maendeleo kwa wananchi. Sasa CCM na upungufu yake yaliyokuwepo ambayo yanarekebishwa, kinawaza about generations, kinawaza kuhusu maendeleo ya wananchi. Kwa nini? Ni kwa sababu imejitengeneza katika mfumo wa taasisi. Leo CCM yupo Magufuli ndio rais lakini pia ndio mwenyekiti wa chama. Miaka iliyopita nyuma alikuwepo Kikwete ndio rais na ndio mwenyekiti wa chama na viongozi wengine. Kuna Abdulrahman Kinana katibu mkuu, alikuwepo nani? Listi pana ya makatibu wakuu. Kwa maana yake chama utaasisi wake ni kwamba kinabadilisha viongozi. Hatusemi nani aondoke, lakini tunarudi kwenye misingi ile ile. Sasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.